Sana usiku, inawezekana amefanyaje, amesinzia. Basi sasa nikalazimika kugonga mlango tena, nikawa nagonga kwa hasira kwamba sasa inawezekana anajeuri, amelala tu wakati anasikia tunamuita. Nikagonga mlango sana, lakini nikaona hakuna dalili za mtu kuamka kufungua mlango au kuitika. Nikachukua kitu kizito nikaupiga mlango ukafunguka. Baada ya kufunguka ndio niona yule kijana tayari amesha yuko kwenye kamba ananing'inia.
Ni baba mwenye nyumba alipokuwa anaishi kijana Alili Alifa aliyekuwa mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari Bakoba iliyopo manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, akisimulia jinsi walivyomkuta kijana huyo amejinyonga chumbani kwake.
Hawa niliishi nao hawa watoto watatu, baba yao aliwapangishia hapa kwangu. Kwa hiyo nikaendelea kuishi nao kama vile wanangu, maana mimi hapa sasa hivi sina watoto. Nimebakiza watoto wawili ambao wanasoma nao hawa. Kwa hiyo wanaishi kama familia yangu. Ni wachache ambao walitambua kwamba hawa watoto wamepangishiwa kwangu. Wengi walifikiri labda ni watoto wangu. Sasa leo nimetoka hapa asubuhi. Kawaida yangu huwa natoka naenda shughuli zangu ziko hapa bandarini. Sasa baada ya kwenda bandarini, kawaida yangu huwa ninarudi saa 5 kunywa chai. Nilivyorudi kuja kunywa chai, mke wangu akawa ananiambia kwamba alihitaji pasi. Alikuwa nayo kijana jana, alienda alikuwa akinyosha nguo zake. Sasa kila anapomuita kijana haitiki mle ndani. Asema nimemuita sana haitiki. Shida ni pasi. Nikamwambia kwa sababu huwa anasoma sana usiku, inawezekana amefanyaje? Amesinzia. Basi sasa nikalazimika kugonga mlango. Tena nikawa nagonga kwa hasira kwamba sasa inawezekana anajeuri, amelala tu wakati anasikia tunamuita. Nikagonga mlango sana, lakini nikaona hakuna dalili za mtu kuamka kufungua mlango au kuitika. Nikazunguka kwenye dirisha la nyuma, nikawa namuita jina lake, lakini naona mle ndani haitiki. Nikaona nikarudi huku mbele sasa, nikaona nipige mlango kwa nguvu, kama unavunjika basi baba yake atakuja afanyeje, autengeneze, kwa sababu mtoto wake ndiye amesababisha nivunje huo mlango. Piga mlango kwa nguvu, lakini ule mlango ukawa umeshindikana. Sasa nikajiuliza kama ni kiasi nilivyogonga hivi mlango, huyu mtu atakuwa na tatizo. Nikaona hapana, sasa cha kufanya nimpigie mwenyekiti wa mtaa. Nilivyompigia mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa mtaa simu yake haikupatikana. Nikampigia mjumbe wa mtaa, pia naye simu yake haikupatikana. Baadaye nikaona kwa sababu ofisi ya kata iko karibu, niende kwenye ofisi ya kata, nitakutana na mtendaji wa mtaa ili nimueleze tuone tunafanyaje. Bahati nzuri nilipofika kwenye ofisi ya kata nikakutana na polisi kata. Polisi kata nikamwambia kwangu kuna wapangaji, lakini sana hawa ni watoto naoishi nao, wawili hawapo, wameenda kijijini baada ya likizo, amebaki kaka yao, lakini kila tukigonga mlango wala haitiki wala afungui. Basi polisi kata akasema kwa sababu hiyo nyumba ni ya kwako, hakikisha unaenda uvunje ule mlango, halafu utakachokikuta sasa utujulishe. Nilivyokuja nikachukua kitu kizito nikaupiga mlango ukafunguka. Baada ya kufunguka ndio niona yule kijana tayari amesha yuko kwenye kamba ananing'inia. Nikamjulisha polisi kata kwamba ni mlango nimeugonga umefunguka, lakini nimekuta tayari kijana amejinyonga. Basi polisi kata ndipo alivyokuja. Alivyokuja kwa sababu nina namba za baba yao hawa watoto, nikawa napiga namba zake hazipatikani, piga haipatikani. Ikabidi nifuatilia na kufanya kazi. Nikaenda mahakama kuu. Bahati nzuri kuuliza tu nikakutana nao, wakaniambia yupo, wakaniitia. Akasema mzee, kuna nini nyumba? Akasema hapana, wewe panda pikipiki twende. Alivyopanda pikipiki nikamwambia tayari mwanao Lili alishajinyonga. Kwa hiyo ndo tumekuja hapa. Nafikiri ndicho kisa kilivyojitokeza hivyo. Hakuwa na shida yeyote ile, kwa sababu kijana kwanza alikuwa ni mpole sana, yani mpole. Na jana hiyo saa 3 za usiku mimi hapa kulikuwa na tatizo la umeme, ilibidi niende TANESCO, nikakutana naye na kibaisikeli anarudi hapa nyumbani sasa. Nikamuuliza unatoka wapi? Akasema natoka kwa baba yangu. Basi nikamwacha akaingia, akaendelea shughuli zake na mimi nikaendelea shughuli zangu.
Yeye alikuwa ni mpole, sikujua kama kuna tatizo lolote, ilikuwa maana tatizo.